Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, tuanze na siasa ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda wale ambao ni viongozi wa Kenya Moja wanapendekeza Edwin Sifuna awe rais wa taifa la Kenya ifikapo mwaka 2027, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa viongozi wa Kenya Moja wanasema kwamba Sifuna ndiye ataweza kupeperusha bendera ya muungano huo. Ukumbuka huu ni muungano ambao unajumuisha Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na yule ambaye ni mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, ambapo sasa wameweka wazi kwamba sasa Edwin Sifuna ama wanapendekeza Edwin Sifuna aweze kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Lakini maswali ambayo yanaulizwa na Wakenya, je, Sifuna ametosha kuwa rais wa taifa la Kenya ama nafikiria kwamba anafaa kujipanga hadi 2032? Ambapo wengi wanasema kwamba ukijaribu kulinganisha Sifuna na viongozi wengine kwenye upande wa upinzani, ndio ako na usemi mkubwa, lakini bado Sifuna anahitaji kuiva zaidi ili aweze kuwania kiti cha urais mwaka 2032. Lakini kwa maoni yako mtazamaji, unafikiria kwamba je, unaunga mkono wazo la muungano wa Kenya Moja kwamba Sifuna ametosha ama Sifuna anafaa kuweza kuungana na kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba wanaunda muungano mkubwa zaidi wa upinzani wa kumuondoa Rais William Ruto mamlakani? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari moto moto.